Leo tumekutana hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mahusiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China. Na katika mazungumzo yetu tumepitia historia ya Tanzania na China na Afrika kwa ujumla. Nimeeleza kwamba uwepo wa China katika bara la Afrika ni wa miaka mingi. Wameingia mara ya kwanza nchini katika bara la Afrika mwaka 1955 na msaada wa kwanza walitoa dola za Kimarekani milioni 4.7 mwaka 1956. Lakini China wamekuwa ni watu ambao tunashirikiana na kutuunga mkono katika maendeleo yetu ya kiuchumi, kisiasa. Mashirikiano haya ni makubwa. Lakini nimemalizia kwa kusema kwamba kwa sasa ajenda ya Afrika na ajenda ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais Samia ni viwanda. Nchi hii tunataka tuendelee kusisitiza uchumi wa viwanda, na hapa tutahitaji sana wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Katika ajenda yetu hii, China inaongoza katika uwekezaji katika sekta ya viwanda, na nimetoa mifano miwili. Kwa mfano tunavyozungumza, kampuni ya Kichina inafungua industrial park kubwa kabisa, kwa maana ya mtaa wa viwanda kule Kibaha, kubwa kabisa katika hapa Tanzania, lakini pia katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Rais amezindua kiwanda cha kutengeneza vioo vya ujenzi kikubwa kabisa Mkuranga, chenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 300, ambacho ni kwa ukubwa wake ni cha 4 kwa Afrika. Viwanda vilivyo South Africa, kimoja Nigeria, cha 4 kipo hapa Tanzania. Lakini tunapozungumza ni kwamba tunayo tayari makampuni 1000 ya Kichina ambayo yanawekeza katika sekta mbalimbali, sana sana katika kilimo, katika viwanda na katika madini. Na kwa sasa China ndio inaongoza kuvutia uwekezaji kwa maana ya mitaji ya nje. Kwa hivyo China ni mdau muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na hata kiutamaduni. Kama wewe umeshuhudia, sasa hivi China pia wameanza kutafsiri vitabu vyetu ambavyo vimeandikwa Kiingereza kule kwao kwenda Kiswahili. Kwa hivyo ni mshirika muhimu na ni mdau muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi, na tunaamini kwamba katika miaka mingi ijayo, 60 ijayo, tutaenda kuimarisha uhusiano wetu. China, moja ya vyanzo vya kuandika dira ni kutumia uzoefu wa nchi zingine. Moja ya uzoefu ambao tunaangalia ni kwamba ni China. China iliweza kuondoa watu wake katika umaskini kwa miaka 20 tu. Kwa hivyo njia ambayo China wamepitia ni njia ambayo inaigika. Tuna uwezo wa kuweza kuiiga kwa kuzingatia mazingira yetu na tukapita humo kwa ajili ya kuandika dira. Kwa hivyo katika mchakato wa kuandika dira, moja ya nchi ambayo tunajifunza ni China. Tutakwenda pia nchi zingine kama India, Indonesia, Singapore, Mauritius na nchi Vietnam na nchi zingine ambazo mazingira yao walimopitia yanafanana na nchi ya Tanzania, na kuna vitu vya kuweza kujifunza kule. Kwanza tumepiga hatua sisi pia, ukilinganisha na miaka 70 na leo ni mbingu na dunia, lakini wenzetu wamepiga hatua kubwa zaidi. Kikubwa ambacho Wachina waliweza kutuacha ni ukweli kwamba waliwekeza katika uchumi wa viwanda, wakawekeza sana kwenye elimu. Haya mambo mawili ni ya msingi. Lazima tuwekeze sana kwenye ubora wa elimu ya vijana wetu. Lakini pili, namna pekee ya kuondokana na umaskini ni kwamba tuwatoe watu kwenye uchuzi waende kwenye uzalishaji. Hiyo maana yake ni viwanda, na ndio maana serikali ya Rais Samia imejikita sana kwenye industrialization, kwa sababu huko ndiko ambapo tutawaajiri vijana wetu walio wengi. Bila viwanda, vijana wetu wengi wataenda kufanya kazi ya uchuzi. Ndio maana serikali kwa kweli ya Rais Samia, mkazo mkubwa ni viwanda, mkazo mkubwa ni elimu. Haya mambo mawili tukifanikiwa, tutaweza kuwatoa watu wetu. Mwezi ujao, mwanzoni, wiki ya kwanza ya wiki ijayo, ni kwamba mwezi ujao kutakuwa na kitu kingine tunaita forum au kongamano kati ya China na Afrika. Kwa hivyo nchi 52 za bara la Afrika zimealikwa kwenda China kwenda kuzungumzia maendeleo ya pamoja kati ya China na Afrika, na mazungumzo makubwa itakuwa ni namna ya kuendelea kuvuta wa China waje kuwekeza Afrika, lakini kushawishi wa China wafungue soko lao kwa ajili ya kwenda kule, kwa sababu China tunazungumzia watu bilioni 1.4. Watu milioni 400 wapo katika middle class. Inamaanisha kwamba bidhaa za Tanzania ambazo tunazalisha hapa zinaweza zote zikamezwa China na zisitoshe. Kwa hivyo mwelekeo Na msimamo na msukumo mkubwa kwa Tanzania kwa sasa ni kuona kwamba tunaongeza mauzo ya bidhaa za Tanzania nchini China na zimeshafunguka. Kwa hivyo kazi kubwa ni wafanyabiashara wa Tanzania kuongeza bidii, kwa sababu bidhaa nyingi zinahitajika kwa kiwango ambacho hazitoshi. Lakini msukumo mkubwa ni kuwavuta waje wafungue viwanda hapa ili vijana wetu wapate kazi.